Majina anaitwa Audax Valence, ni kaimu afisa elimu manispaa ya Sumbawanga. Tumekutana hapa katika shule ya Mwenge B kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya ushiriki wa wazazi na walimu katika kumsaidia mtoto katika tendo zima la ujifunzaji na ufundishaji. Mafunzo haya yameanza leo tarehe 15, yataenda kwa siku 3, ambao washiriki wake ni walimu wakuu, maafisa elimu kata, halikadhalika na viongozi wa kamati za shule. Tunaona kwamba katika ufundishaji wa watoto shuleni ni mchakato ambao unahitaji ushirikiano mkubwa sana kati ya jamii ambao ni wazazi wenye watoto husika katika shule pamoja na walimu. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanapaswa kufanywa na wazazi katika kuiboresha taaluma ya mwanafunzi, halikadhalika yanapaswa kufanywa na wanafunzi. Na tumebaini kwamba kulikuwa kuna gepu kubwa kati ya wazazi na walimu, kwa maana na jumuiya shuleni. Ndio maana katika ushiriki wa shughuli za maendeleo zozote za shule kwa halmashauri yetu imekuwa changamoto. Katika ushiriki wa ujenzi wa miundombinu imekuwa changamoto. Katika ushiriki wa kuhakikisha watoto kukomesha utoro wa wanafunzi imekuwa changamoto. Ushiriki wa kuchangia chakula kwa wanafunzi imekuwa changamoto. Ushiriki wa kutengeneza zana za kujifunzia wanafunzi wazazi imekuwa ni changamoto. Lakini kwa mafunzo haya yamekuwa mwafaka. Sasa anaweza kutengeneza timu ya pamoja, kwa maana kuwa na wawakilishi wazazi watakuwa wanafanya kazi kwa timu moja na walimu kuhakikisha kubaini changamoto wanazopata wanafunzi na kuzitafutia ufumbuzi wao.
Naitwa Mwalimu Nondwile Nsajigwa Kibona. Mimi ni afisa elimu kata ya Lwiche. Mafunzo haya yameanza leo, yatahitimishwa Ijumaa. Ni mafunzo mazuri sana sana kwa sababu yanatupa elimu ya namna ya kushirikisha jamii katika uendeshaji wa shule. Tukishirikisha jamii katika uendeshaji wa shule, maana yake tunawaweka wazazi na jamii nzima karibu na shule katika mambo mengi ambayo walimu walikuwa wanayafanya peke yao, sasa hawatafanya peke yao. Kwa mfano, kudhibiti utoro wa wanafunzi, kuhakikisha wanafunzi wale wanapata chakula shuleni ambayo ndo agizo la serikali. Mzazi akishapata haya mafunzo, alafu akashirikiana na walimu kuhakikisha kwamba watoto wanakuwepo shuleni wakati wote, watoto zile changamoto zote zinazokumba shule katika mazingira ya kwao, wazazi wanazifahamu, alafu wanajua namna ya kuzitatua kwa pamoja. Kwa hiyo mafunzo haya yanakwenda kuibua kitu kipya kipya sana katika jamii zetu, kwamba jamii itatambua kwamba kumbe hizi shule ni mali yetu, hawa watoto ni wa kwetu, tunatakiwa sisi kama jamii tuwasimamie kwa kushirikiana na walimu ili kuleta matokeo yaliyo mazuri zaidi, kwa sababu ushirikiano wa mzazi na mwalimu unamfanya mtoto aende katika mstari unaokubalika.
Mimi naitwa Mwalimu Onesmo Liapita, ni afisa elimu kata ya Matanga. Jamii itatambua kwamba shule ni mali yao, kwa hiyo watashiriki kwenye ujenzi wa shule, ushiriki wa ujenzi wa miundombinu na vile vile kusimamia usalama wa watoto. Vile vile jamii itahusika moja kwa moja katika uboreshaji wa elimu, kwa maana kwamba itawasaidia kujua nini kinaendelea shuleni.